There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Siku ya nyani kufa, miti yote huteleza. Siku ya nyani kufa, miti yote huteleza. By the way, nani ameangalia Bravo vizuri? Ukimwona Bravo vizuri, anakaa anafanya fanya hivi, anafanya fanya hivi, halafu anakaa anaekelea mikono chini, anajiinua juu hivi, eh? Anachomeka matako, bado moto unawaka. Mimi ile kitu yenye nimeshangaa hapa, Bravo himself ameconfirm ameshindwa, ila tu ile kitu hataki ni kukubali yeye amefungwa na ameshindwa. Hiyo ndio kitu hataki. Yani sura ni ngumu, roho ni ngumu, yani mpaka shingo ni ngumu, kichwa ni ngumu, hata ameishiwa, lakini bado hataki kukubali that ameishiwa. That is the main problem ya Bravo. Lakini Bravo angekuwa ana reason as a normal man, I'm telling you, Bravo angekuwa amegeuka, hata kuokoka angekuwa ameokoka. Lakini shida yake ni kubishana, shida yake ni kung'ang'ana, shida yake ni kukaa mgumu, na ndio manake hawezi kamwe akaendelea, hata ng'ang'ana tu. Yaani niliwaambia jana, amekuwa kama kupe. Umewahi ile kupe imeuma ng'ombe hivi kwa ngozi, imeuma mpaka ng'ombe imeenda kichinjioni, imechinjwa, imetolewa ngozi, lakini bado kupe yuko amekuamilia. Yeye hata hawezi akaangalia akaona Kipranyashi alikuwa who was strong na ambaye angetaka kumwongoza Senior Dave angeweza, by the way, Kipranyashi angeweza kumwanguza Senior Dave, maana yeye alikuwa kwa sheria, mambo yake anajua vile anayapanga, anatumia sheria kumtega Senior Dave. Lakini Kipranyashi yuko wapi? Amesarenda na ameachana Senior Dave. Who is Bravo? Just simple to ask tu. Kama Kipranyashi alisarenda, who is Bravo? Hata kama Kipranyashi alitoka kwa Senior Dave, alisarenda kabisa mpaka akasema mimi sitaki mambo ya Senior Dave. Mpaka kama uliangalia ile video ya mwisho kwa Dennis, alisema mimi huyo mtu simjui, sitaki biashara na huyo mtu. Kumaanisha nini? Alisarenda akaamua hataki kuona Senior Dave, maana alijua kwa Senior Dave ni moto wa kuotea mbali. Bravo yeye akuja akae hapa aendelee tu kujifanyafanyafanya tu kupeana peana metali ya nyoka sijui na nini, bure kabisa. Vitisho baridi hizi, vitisho baridi. Mimi niliwaambia mapema, Bravo amekuliwa, pesa imeisha. Alikuwa analinga tu, I have a lot of money, I can pay you anything that you want. Wapi? Chambe na anko yake wamekaa vizuri, wakajisunda, wakafika, wakamake sure Bravo ameishiwa. And I will tell you by the way, Bravo ameishiwa, hana pesa tangia yule mzee mkongwe, yule mchawi kikongwe, yule ndiye alianza kumkula vizuri, alianza kukula Bravo vizuri, pesa ikawa inapepea, inaisha pole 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 pole, pesa inaenda mosmos. Alipokuja kugundua there is nothing that is happening but money ina keep on going, pesa inaisha, lakini kusaidiwa haoni msaada. Ndiye akachanuka, akaanza kuwa mgumu, akasema no, hapa mpaka niwe strong. Anaombwa pesa, anasema fanya kitu fulani kwanza ndio nikupe pesa. Hapo ndiye alikuwa amechanuka, lakini despite kuchanuka kwake ilikuwa too late kwake yeye. Kila kitu ilikuwa imeshaisha. Sasa yuko hapa oe hai, ni vitisho tu anarusha hapo, vitisho baridi. Oi babu, babu mnaniacha, mnaniacha babu. Kwani hata saa hii anafikiria ataenda kupigana na babu? Unajua hiyo ndio kitu nimeshangaa. Anasema eti lazima amake sure amejua ni kwa nini babu akamwacha. Do you think Bravo can be at a position ya kupishana na yule babu? The same same wachawi ambao walikuwa wanampatia nguvu, anaweza pata wapi the audacity ya kwenda kubishana na wao? And let me tell you, the moment Bravo ataenda kung'ang'ana na babu, babu mwenyewe atamumaliza. And that will be very good to us. Manake the only thing ambayo tunataka is to see Bravo finished. Bravo akiwa ameisha. Kwa sababu Senior Dave need to continue with his work. Lakini kikwazo ni Bravo. Maana Bravo, Senior Dave hatakuwa na amani afanye kazi yake vizuri akiendelea kusumbuliwa mara hapa, mara ametungwa tungwa vijiti huko, mara Bravo amefanya nini, mara amemtumia wachawi, mara sijui nini. You cannot settle down and perform your duties. By the way, mimi ile kitu ambacho nataka ni kumuona Bravo akiwa amekufa. Na Bravo akiendelea kuwayawaya hivyo hivyo vile anafanya, huyo babu ambaye anamuita babu yake, huyo babu yake atatusaidia to make sure that Bravo is no more. And that will be our happiness. Sisi tutafurahi tu, maana that is what we want. For I know ataenda ndio kung'ang'ana na huyo babu, maana asajua babu alimdanganya na pesa yake wakakula chambe, pia wakajoin hapo na anko yake, pesa kwisha. Sasa amebaki maskini oyaye, yeye na nyani hakuna tofauti. By the way, and that is the reality. Bravo na nyani mwenyewe, ile tumbili ile inaruka kutoka kwa mti kwenda kwa mti mwingine, ile tumbili hakuna tofauti. That is why hata mnapomuona akitengeneza video zake, yuko wapi? Always in the bush. Na nyani ndio wanakuanga kwa msitu always. Hawezi akajidai eti ako na pesa mingi. Pesa mingi wapi? Akajenga nyumba wapi? Kama akajenga nyumba, mbona hatukuiona akiishi? Hata angetengeneza video kutoka kwa nyumba. Anatuonyesha tu nyumba za watu kutoka kwa umbali eti you see, that is my house. That is my second house. There is also the first one and there is also I don't know where and where. Bure kabisa. Mavi ngumu wako atarudi yawe mavi nyepesi, mavi laini. And that is when everything itakuwa imeisha. Shame on you. Bravo in advance. Shame on you. Na kile kitu ambacho unakitafuta, whatever thing ambayo unatafuta utaipata. Don't think that hautaipata. Unaenda kuipata. Ulikuwa unasukumwa sana na hiyo matako yako ikakusukuma mpaka kwa Senior Dave. Chenye ulienda kukitafuta huko ulikipata tena cha kukutosha. And saa hii kile chenye unaendelea bado kung'ang'ana kukitafuta utakipata cha kukutosha. Yes, you will cry. You will cry. But there is nobody ambaye anaweza akakuja kukusaidia. Shame on you. Kwisha kabisa. My good people, endelea kusubscribe kwenye hii YouTube channel ya Manya Media. And by the way, if you have any comment, you just comment. You can also share this video. Setani ashindwe. Let's continue praying because we know there is a journey in front of us ambayo we must conquer it. Mungu awabariki. Let's meet on the next video.